Ndio zitakazoongea kusema labda Simba atashinda au Yanga atashinda. Simba na Yanga huwezi kutabiri kusema Yanga atapigwa 5 au Simba atapigwa 5. Lolote inaweza katokea. Yanga anaweza kawa mbovu akamfunga Simba. Simba kawa mbovu akamfunga Yanga.
Lakini kwa mtazamo wako wewe kama mwanamichezo na shabiki wa Yanga, unazionaje katika mizania ya hizi timu?
Mechi ya leo lolote inaweza katokea.
Yeah.
Kuna draw, kuna kufungwa, kuna kushinda. Lolote inaweza katokea kwa siku ya leo.
Timu gani ambayo ina mpira mzuri zaidi kwa sasa?
Ni Yanga.
Ni Yanga, sio Simba.
Ndio. Hapana.
Wengine wanasema ni Simba.
Hapana, sijaona mpira wa Simba.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasemea hivyo kwa sababu wamecheza na AS Vita kuna corona. Wamekuja kucheza na Misri kuna corona, wanakuja kucheza na sijui El Merreikh kuna corona, wanaingia wachezaji kama vile woga woga. Sasa wamekutana na timu yenyewe. Haiogopi kusema sijui walikuwa sijui wanacheza wapi Afrika Kusini, sijui walienda wapi huko. Hiyo haijalishi. Sasa leo wamekutana na mziki mnene.
Watoto wa mjini wana mambo yao ya kubeti.
Ya kubeti, ndio.
Na wewe umebeti leo?
Nimebeti, lakini nimebeti kwa kama kawaida chama langu.
Umebeti ya timu gani? Chama gani hilo?
Chama la Yanga.
Kuna mchezaji gani ambao ni tumaini kwenu sana pale?
Yaani pale na kwanza Kisinda pale sijaona mibeki yoyote ya Simba atakayemshika Kisinda.
Kwa nini unasema hivyo?
Najiamini na timu yangu. Sawa. Timu yangu naiamini sana.
Huyo unapaswa ni mjibu.
Sijaiona.
Huyo unapaswa ni mjibu.
Kwa nini na shabiki mwingine hapa
Sijaiona.
Huyo unapaswa ni mjibu. Mimi ni mshabiki wa Mbeya City lakini nauelewa mpira.
unasemaje?
Huyu baba anasema kwamba Simba amecheza na watu waliocheza waliopambana kuhusu corona.
Ndio.
Sasa nataka nimwambie hivi, kaka, wewe ni mshabiki kweli au ni mpenzi?
Ni mshabiki kweli kweli kindakindaki.
Sasa tabia ya washabiki ndio kama hiyo unavyoisikia. Nataka nimuulize kitu kimoja huyu mshabiki. Je, Namungo amecheza mashindano ya kimataifa hajacheza?
Amecheza ndio.
Je, Namungo hajakutana na watu waliopambana na matatizo ya corona, hajakutana nao?
Na amekutana nao ndio maana amefungwa ovyo ovyo, ni mbovu naye kama Simba.
Sasa kama Namungo performance yake imeonekana pua huko walipokwenda kwenye mashindano ya kimataifa, na Simba performance yake imeonekana ni babu kubwa kwenye mashindano ya kimataifa kwa kisingizio cha corona. Na hii corona ina maana ni kwa upande wa Tanzania tu imeiona Simba kwamba wao ni bora zaidi kuliko Namungo.
Leo ni Simba na Yanga. Leo ni Simba na Yanga.
Sasa yeye nataka nimjibu kama leo ni Simba na Yanga asijifiche kwenye kivuli cha corona kwamba Simba alipokwenda nje alikutana na corona.
Leo ni Simba na Yanga.
Sasa tunakutana hapa Tanzania hakuna corona.
Kwa shabiki wa Yanga
Kwa hiyo leo Tanzania Simba na Yanga hakuna corona.
kwa
Sasa tunataka tuangalie nani mkubwa, nani mwenye uwezo, nani ni bora zaidi.
Umekubali kusema kweli Simba kula ilikuwa inaenda ni corona zilikuwa zinachanganya zile timu.
Simba kule alipokwenda kucheza hakucheza kwa sababu ya corona, kwa kuogopa corona. Kumbuka Simba amecheza na Giants, amecheza na Al Ahly ambaye ndio bingwa namba 2. Sawa? Amekutana ni bingwa namba 2 wa dunia. Naomba utambue hivyo kwamba amekutana na Bayern kwenye mashindano ya dunia. Sasa leo hii ukiniambia kwamba mimi nikubaliane na wanayozungumza wewe, nitakuwa nakukataa ndugu yangu. Nafikiri mashabiki wa Yanga muwe mnakubali, msiwe na roho ngumu kama sabuni. Naomba mkubaliane na hilo. Tutapigwa leo.
Kwa mimi siwezi kukubali hili.
Ndio.
Yaani nilishakataa kabisa kusema Simba atamfunga Yanga. Simba nazikuta timu mbovu.
Kuna vijana wa mjini sasa ambao ni mashabiki wa Simba, nao wanataka kubetia timu yao.
Ndio.
Unawaambiaje?
Waendelee kubeti. Si wakatazi wa beti tu. Kwa sababu saizi watu hatujai kula nyama nyumbani, si ndio? Tunakula marage, majani. Sasa ukibeti wewe beti, watoto waendelee kula na njaa. Atakula mwingine ila wewe nyumbani ataendelea kula na njaa.
Kwa Yanga mkibeti ya mlali njaa.
We Yanga hatujai lala na njaa hata siku moja.
Uhakika kabisa.
Tena kabisa.
Inaonekana pale kuna wachezaji wa Simba ambao ni masenta pale kwamba watawadhibiti sana.
Kama nani? Kama nani?
Umfahamu hata yeye hata mmoja?
Yaani mimi nikwambie ukweli, sijamuona mchezaji wa Simba atakayewasumbua Yanga kwa leo hii. Sijamuona hata huyu, hata mmoja.
Manula amebatizwa jina la Aishi Manula, ikoje?
Nani Manula? Manula nani? Anayepigwa magoli atokea kwenye nani kule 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 alikuwa anataka kivuli unapiga hapo nani anaenda kufunga. Hiyo sasa tuna kipa. Kipa gani huyo?
Nyinyi mna kipa gani leo?
Sisi kuna Mkenya.
Nipangie kikosi cha leo.
Cha leo kuna Metacha. Dogo bwana mdogo kule Kibwana. Huko Adeyuni. Katikati pale anasimama Mzanzibari. Anakuja Mgana. Sita kanaweza kakacheza kibwana mdogo akakafei toto. Nane kama kawaida Mkongo. Tisa anaweza akatuchezea Sapong au Yakuba. 10 anaweza akasimama hata Nchimbi, lakini kwa leo tunataka acheze namba 7. 11 atacheza Tuisila Kisinda. Ndio kikosi changu cha leo.
Hapo kazi imeisha.
Kazi imeisha hapo.
Mpira ni saa ngapi?
Saa 11 kamili.
Jioni.
Jioni ndio.
Kwa hiyo jioni ya leo itakuwa ni njema kweli kweli.
Yaani leo ni shangwe, msije ukaona wana Simba wote wamekimbia. Ni shangwe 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 leo.
Ulize kaka amfukuze mapema.
Kwa mashabiki wa Simba wamekimbia hapa.
Ah, tena wakimbiage mapema.
Hawaonekani.
Tena kabisa. Huyu msemaji wao ana pia pia sana. Mechi nyingi anajitapaga, lakini nisiongee uongo. Kwa mechi ya size ya Yanga hajajitapa. Naona ameota kitu. Huwaga anakuwaga na mdomo sana. Sasa amewambia tu mashabiki tunaombeni tujae tu uwanjani. Najua mapato ndio mapato leo kwao ya kwao yote. Ndio maana ameambia washabiki wangu leo tuwahi tujae uwanjani. Kelele kelele zote za kusema sijui Nugazi nitakujazia milioni 1 mfukoni, hajaongelea hapo saizi hiyo.
Hongera sana.
Asante.